Hivi mapenzi upofu, chizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake roho inauma.
Kijana ukae na hapo kwa Mungu.
Uwe kivumbi tifu.
Mke wangu unafanya sio binadamu. Yaani sio binadamu kabisa. Haiwezekani mimi unifungie nje na mtoto. Afu najua hili unaniacha nje, unanifungia mlango. Nitakaa nje mpaka saa ngapi mimi hapa?
Hiyo utajua mwenyewe. Mimi ndo naitwa sifungui mlango. Sijui umenielewa vizuri.
Sasa huyu mtoto alifanywa na mama yake kumtelekeza. Ulivyotaka wewe na mimi nimtelekeze hivyo hivyo. Ndio binadamu kweli tuko tunafanya sisi.
Mimi nishakwambia sifungui mlango. Na sababu maalum ni huyu mtoto. Ukitaka amani patikane hapa ndani, huyu mtoto aondoke. Lakini kama huyu mtoto yupo hapa, mimi maisha sifungui mlango.
Mpaka lini?
Nishakwambia sifungui. Suluhu ya hapa huyu mtoto kuondoka, sifungui mlango.
Mke wangu usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa, sio vizuri. Hebu muogope Mungu. Afu isitoshe hichi kiumbe. Eh? Huyu mtoto mdogo hana makosa yoyote. Tumchukulie na hivi kama binadamu huyu. Kesho na kesho kutwa na sisi tutapata fadhila kwa Mungu. Mimi namweka wapi huyu mtoto?
Sasa waniuliza mimi kwa kumpeleka. Utajijua mwenyewe pa kumpeleka. Ukitaka kwenda kumtumbukiza baharini kamtumbukize, ukitaka kwenda kumweka juu ya bati kamuweke, lakini humo ndani nimekwambia haingii.
Vipi wajumbe wakishafika ndani ya mkutano? Na Ahmed yupo? Kwa hiyo basi unaweza kuchukua kreti za soda hapo ukaanza kuwagaia. Mimi baada ya dakika 10 nitakuwa nimekushafika hapo. Sawa eh? Ah, vyema, asante. Haya.
Mm.
Kama nilivyokufahamisha leo tutakuwa na kikao. Kwa hiyo kuna lolote pengine la kuniambia kabla sijatoka?
Lipo. Habi lipo. Ah, unamkumbuka ule mdada ambaye alikuja akatuelezea matatizo yake?
Ah, ndio.
Yule mdada baba yake bado kabisa, yani hajakaa sawa. So mi ninachoona, mume wangu, tuwape msaada.
Na ukitaka suluhu hapa ndani nimekwambia huyu mtoto nisimuone. Hivi unielewi?
Sasa mimi sehemu zote mimi nilizokwenda kuhangaika naambiwa nikae naye, watamtafuta mama yake na ripoti nisharipoti. No bwana. Sasa unavyotaka wewe, ina maana mimi nimtupe au mimi niingie peke yangu humu ndani mtoto asiingie? Mimi namweka wapi huyu mtoto?
Sijui utajua pa kumpeleka.
Kwa hiyo mpaka lini mambo haya?
Hiyo utajua mwenyewe, ila nishakwambia. Yaani hiyo ndo maisha, sitaki hata kuona hivi vitu.
Kwa hiyo unavyotaka wewe, mimi nikakae sehemu nyingine yoyote na huyo mtoto mpaka apatikane ufumbuzi, baadaye ndio niingie ndani.
Kwamba mimi huyu mtoto sitaki kumuona. Kwa hiyo usiniulize maswali mengi, nitashindwa la kujibu.
Basi mimi bwana nakwenda hotelini, nitahangaika na huyo mtoto. Mungu akijalia shapata mama yake nitarudi. Panga na huyo mtoto. Nitahangaika naye, Mungu atajalia. Umeona, yatakwisha haya. Basi nitarudi kuja kukaa, sawa?
We bwana, we baba una lolote. Umeelewa? Hiyo umetafuta sababu tu we baba. Mimi wanishtua kwa kuondoka. Wewe nenda unapotaka. Umeona hiyo ni sababu tu ya kutaka kwenda kuonana na huyo mzazi mwenzio huko, umepata sababu. Sasa wewe nenda, umeona, na huyo mtoto simtaki kumuona, na ikiwezekana uje uchukue nguo zako kabisa, sitaki hata kuona hapa ndani.
Mke wangu, sisi ni binadamu, hatujui hatima yetu, na kwa vile Mwenyezi Mungu ameturuzuku, ametupa uwezo, na sisi tusikatae kutoa msaada kwa wale wasiojiweza. Hayo ndio maisha ya binadamu tunavyoishi, hatujui hatima yetu leo na kesho. Kwa hilo mimi nakushauri, nitakapotoka mchukue mumpeleke hospitali. Hayo atakayokuwa yamejiri huko, nitakaporudi utanifahamisha. Sawa mke wangu?
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Asante kwa hilo mume wangu.
Asante mke wangu. Okay, thank you. Msafiri, wiki ya jana nilikuja hapa nyumbani na swala lililoleta, pana mgogoro kuhusu mtoto aliyekuja naye baba yako.
Ndio baba.
Tukazungumza hapa nikawacha kati ya babako na mamako. Je, mpaka dakika hii wamekushaelewana kuhusu mtoto?
Yaani babu, mimi sitaki kuulizwa, sitaki kujua habari za mtoto wala za mtu mzima, kwa sababu humu ndani ya sasa hivi mimi naishi kama mpangaji na sio mwanafamilia.
Una maana gani ukisema?
Yaani sitaki kujua chochote cha humu ndani, kwa sababu nyie mliamua kunitenga mimi kwenye harusi, mkanisafirisha mkanipeleka Dar ili nyuma mfanye harusi. Leo hii limekuja tatizo la mtoto, ndo mnaona mnishirikishe na mimi mniingize kwenye tatizo. Iko kitu sikitaki kabisa.
Ni kwamba umejitoa katika familia?
Babu, yani wewe unajua na niyo mambo yote yaliyotokea, ila unanificha mimi na kunizuga kujifanya wewe ufahamu, ila unafahamu kila kitu.
Mjukuu wangu, unavyoishi sivyo, kwa sababu binadamu kamilifu aliyekamilika hawezi akafanya vitu kama unavyofanya. Wewe ni kiumbe, jitambue kwamba una damu, kuna leo na kesho, unaishi hapa. Ikiwa kila kitu utakisusa, siku umeshikwa na maradhi ambao ya kushtua, nani atakusaidia?
Kwa hiyo sisi tukae familia tumlee yule mtoto mdogo ili akuwe aje kutusaidia, ndio unavyotaka?
Huenda ikawa huyo aliyesusa mtoto alichokifanya na unayoyafanya wewe inaelekea sawa sawa, kwa sababu ile kwa na hasira zake za ajabu ajabu, na wewe una hasira zako. Kwa sababu mjukuu wangu, kwanza nasikitika sana kwako wewe. Wewe ni mjukuu wangu mimi tu, huna babu mwingine. Lakini tangu baada ya kuzungumza mazungumzo mwanzo, hata mimi pia ulinisusa. Wewe unaambia kwamba ulialikwa kwenda, ulisafirishwa kwenda wapi? Dar es Salaam. Mimi kwenye harusi sikuwepo. Ningejuaje kwamba wewe uko Dar es Salaam? Na nilijuaje umekwenda kwa shughuli gani? Wewe ungenipa arafa kwamba babu, mimi ni pale nyumbani nimepewa nauli, niko Dar es Salaam sasa, lakini kinachoendelea mimi sikijui. Hapo mjukuu wangu ningekusapoti.
Ah, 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 oh, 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 ah, mm, eh, mm, eh, la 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 la, na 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 la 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 la, na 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 na.
Lakini hata taarifa sina.
Alafu nikwambie babu, unajua mama wewe ni baba yake, kuna vitu vingine hakwambii, ila kuna matatizo ambayo anayapitia mengi na mengi ambayo alishasahau nyuma, sasa hivi amerudi. Huyu mzee vitu anavyomfanyia kiukweli mama anaumia. Kuna muda mwingine unakuja hapa unakaa anakwambia, "Oh baba, natamani ushinde ufanye hivi," ila tamani ushinde, anatamani uondoke aingie zake ndani alie, anakuchukia na anakuombea dua mbaya. Hizo safari zako mara Nairobi mara Tunduma, utakuja kuanguka na magari kwa dua zake mbaya yeye. Wewe muangalie mama usoni, hata nuru ya uso wake inapotea kwa sababu ya matatizo, na wewe ndo chanzo, ndo umesababisha.
Msafiri, nimekusikia, lakini mjukuu wangu nakwambia maneno yafuatayo. Mwenda tezi na omo rejeo ngamani. Mimi ni mtu mzima, kile itakavyokuwa, wewe ukijifanya kwamba umekasirika sana au mama yako ananigeuka, lakini bure tu. Hapa ndio mzimu utawajao watu waufuatao. Sasa nyinyi fanyeni hayo, nimekuuliza machache, lakini mengi umeniambia ambayo mimi hayana tija.
Huo huyo mwendatezi ndo mlimnyima harusi, mkasherekea harusi yenu. Huyo mwendatezi ndo mwamrudia tena hii, mnamuhusisha kwenye jambo la mtoto. Iko kitu mimi sikitaki kabisa, msinihusishe kuhusu huyo mtoto.
Msafiri, kwa vile uko hapa nyumbani na bado umri wako mdogo, hujaona mbali. Mimi kwa umri wangu hapa nilipo, umesikia, natokea Yathribu na sasa niko Janibu, naelekea ughaibu.
Ina maana gani?
Ehe. Huko nilikotoka mimi udogoni maisha nimeona, na hapa nilipo sasa hivi maisha nayaona, na huko ninakokwenda sijui hatima yangu, na wewe ndivyo itakavyokuwa kwako. Lazima ukae tafakari.
Sasa hizi.
Salama tu, karibu.
Asante.
Karibu.
Mbona nje tena? Wema, mbona nyumba kimya hivi?
Mimi mwenyewe pia nimekuja sasa hivi. Ni muda toka nije, nimekuja nikapiga hodi mpaka nimesachi huku nikasachi huku, hamna hata watu. Karibu.
Asante. Ama ni ile janga jamani.
Swala lipi tena?
Ulijua hilo la huyo mtoto?
Ah. Mtoto yupo. Mtoto yupo na wa kwake haswa. Wewe umekuja kuhakikisha kama mtoto yupo au hayupo.
Mi nimekuja tu nijue ni wake ama.
Mwenzangu dini ya macho hata sina. Lakini kimwangalia mtoto ni wake. Maana ninapokuja kampakata, ninapokuja kambeba. Haya wanani kasi wake.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Bwana mimi nimekuja bibie.
Ndio.
Kuna kipindi tulikujaga hapa kuhusu swala mgonjwa. Mgonjwa sijui atakachukuliwa apelekwe hospitali. Ehe, sasa nimekaa nimeona kimya. Nikaona hapana. Ngoja nije kusikiliza. Haya, imekuwaje? Mbona kimya sana? Kimya kimezidi mpaka leo. Vipi?
Kwanza nikupe samahani. Maana babangu alishapelekwa hospitalini na pia sasa hivi hali yake nashukuru Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, maana nilishtuka nifikiri labda ndo kashaondoka. Haya, na ule mama naye.
Mama ametoka.
Sawa sawa. Yule bi mkubwa naye mimi hata simuelewelewi kwa sababu ule tena nilivyokukuta wewe nimeona afadhali. Kama ningemkuta ule bi mkubwa ule hata tusingeelewana. Kama unamwangalia sana kiundani lakini mpaka uwe na macho makali.
Kwa nini?
Utakuja kugundua kama yule bi mkubwa kuhusu wale matatizo naye kachangia.
Hamna kaka, usiseme hivyo. Ni Mungu tu mwenyewe. Maana alinipiga kesi anasema wewe umemtukana kweli ukamwambia babangu ndo kamweka hivi. Hamna bwana.
Hamna, mimi sijamtukana. Wewe mtu unamwomba samahani zaidi ya mara tatu, hataki kuelewa wewe mtu gani wewe. Sasa mimi nikiangalia nikaona kama vile matatizo ya mgonjwa na hata kwa amechangia pengine apate hela. Sababu naona mgonjwa wenyewe kama anamgeza kitega uchumi vile.
Wewe acha tu kakaangu. Yaani ukisema hivyo unanikumbusha mwenyewe pia nilipata hela nikampa mama kwa ajili ya hospitali 100,000 nzima. Lakini siku ya pili huwezi kuamini, namwambia mama nahitaji hela naenda hospitali, alinipa 2,000 tu.
Unaona? Mimi nilikwambiaje? Yule mbaya yule. Yaani kuna baadhi ya watu mtu kama yule wanamgeza, tunaonaga hata huko mjini huko. Mtu ana kibaskaji fanya anamkokota yule, kumbe zile hela baadaye anakuja anamgeza yeye ndio, yeye anampa kidogo, yeye anachukua hela nyingi. Watu wanajenga hadi majumba
Mimi ninachojua nilivyoambiwa kuwa alitelekezwa ule mtoto, ila kimimi huyo mtoto sijamuona, sijui ni mweupe wala ni mweusi.
Mimi wala sina haja hiyo rangi, lakini ninachokwambia mtoto ni wa kwake kweli. Mtoto ni wa kwake. Au kama umekuja mwenzangu atakumchukua umsaidie, haya.
Mimi mwenye na kivuruge changu kwa nyumbani. Hako sio janga langu hilo mama. Kila mtu na janga lake.
Haya kama kuhusu, lakini ngoma atacheza wenyewe hao. Mimi naondoka.
Ha? Watu kuniachia mimi hapa.
Si ndio mgeni mwenzako zamu yako na wewe.
Ke, mimi nimekuona wewe na kuachia wewe. Mama, waheri.
Karibu ndugu yangu wa hiari.
Asante.
Karibu.
Nakuachia nyumba nimekuona ni amna mama.
Karibu.
Masala.
kupitia maradhi kama ya
Kila mmoja na moyo wake. Mimi kikubwa nitavumilia ili mradi babangu apone. Maana sina chengine cha kufanya, yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo. Na ukiangalia yeye ndo mama nimemkuta humu ndani na baba yangu. Sina chengine cha kufanya mimi. Nitashukuru Mungu tu babangu atakapokaa kwenye hali yake ya kawaida na atakapo nitamwacha.
yule mama ana haya eh? Ndio maana uso umempalama kama kigae cha kibibi.
Wewe acha.
Kwa hiyo ni wale wale ambao nilikuja nao au kuna watu wengine ambao wamejitokeza?
Wale tokea siku ile alivyoondoka Hawakurudi tena. Lakini nashukuru Mungu tumpata Samaria wema wengine ambao ndo sasa hivi babangu amempeleka hospitali mpaka hapo walipofikia sasa hivi na watu wengine, lakini wale hawakurudi tena kusema kweli.
Do maskini wewe. Kweli mama alivyokuwa anajikweza, sisi tutamchukua, tutamsaidia na nini na nini. Na mimi waliniahidi kabisa tutakulipa hela sijui nini. Mimi atakunigeza mimi ndio Ambrose, Ambrose sijui. Mimi ndio Ambrose yani. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanajikweza tu, kumbe hawana chochote.
Yaani wewe acha tu.
Kuna watu wanajifanya wanazo, kuna watu wanajifanya wao wana moyo kusaidia watu, kumbe hawana chochote, wanakuja kuwakejeli watu tu. Mungu apige laana wale. Hawana lori hilo.
Naam, nawezi kujua labda wana changamoto zimetokea na wao ni binadamu kama sisi wale.
Kwa hiyo sasa hivi kapona nani mikono ile minyooka kabisa, kwa sababu kama alibemendeka hivi, akanyooka.
Hapana bado, lakini dawa si sawa na chumvi. Chumvi ukiweka kwenye mboga sasa hivi inakolea. Ila dawa inachukua muda sana kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi kidogo anaweza kuongea ukamuelewa, sio kama zamani, ila viungo hivi kuachia moja kwa moja haiwezi.
Basi sawa, mimi naenda zangu.
Sawa kakangu, karibu eh.
Lakini sasa nilipotoka jua kali, nimekuja na miguu na kurudi na miguu. Oh, siwezi kupata hata kijinauli kidogo hapa.
Kakaangu, yani hela yote niliokuwa nayo nimemaliza, maana nilienda kumwangalia baba kwani nilimpelekea matunda. Sasa sina hela kakaangu, nisamehe tu.
Kweli eh? Da, na kweli ninauguza sasa hivi na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu. Hamna hata chakula cha mgonjwa kidogo kilichobaki.
Ndio kwanza nilikuwa napika huko ndani.
Basi sawa, hamna shida.
Siku nyingine ukikuta utakula, hela nikiwa nayo nitakupa.
Hamna tabu.
Tuko pamoja kakaangu.
Haya, asante.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.